Na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo ikiwa ni siku ya Jumanne, Juma Kuu, kipindi cha Kwaresma, mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 49 aya ya kwanza hadi ya 6, na somo la Injili linatoka kitabu cha Mwinjili Yohane sura ya 13 aya 21 hadi ya 33, aya 36 hadi ya 38. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Yohane. Pale alipokuwa na mitume wake mezani, Yesu alifadhaika rohoni, akashuhudia akisema, Amini, amini nawaambieni, mmoja wenu atanisaliti. Wanafunzi wakatazamana huku wakiona shaka ni nani amtajaye. Na palikuwapo mmoja wa wanafunzi wake ameegama kifuani pa Yesu, ambaye Yesu alimpenda. Basi Simoni Petro akampungia mkono akamwambia, Uliza, ni nani amtajaye? Basi yeye ali akimwelekea Yesu kifua chake akamwambia, Bwana, ni nani? Basi Yesu akajibu, ndiye mtu yule nitakayemtowelea tonge na kumpa. Akatowelea tonge, akalitwaa, akampa Yuda mwana wa Simoni Iskariote. Na baada ya hilo tonge, Shetani alimwingia. Basi Yesu akamwambia, uyatendayo yatende upesi. Wala hakuna mtu katika wale walioketi chakulani aliyejua sababu ya kumwambia hivyo. Kwa maana wengine walidhania, kwa kuwa Yuda huchukua mfuko, ya kwamba Yesu alimwambia kama, nunua tunavyohitaji kwa sikukuu, au kwamba awape maskini kitu. Basi huyo akiisha kulipokea lile tonge akatoka mara hiyo, nako kulikuwa ni usiku. Basi huyo alipokwisha kutoka, Yesu alisema, sasa ametukuzwa mwana wa Adamu, naye Mungu ametukuzwa ndani yake. Mungu naye atamtukuza ndani ya nafsi yake, naye atamtukuza mara. Enyi watoto wadogo, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi. Mtanitafuta, na kama vile nilivyowaambia Wayahudi ya kwamba mimi niendako ninyi hamwezi kuja, kadhalika sasa nawaambia ninyi. Simoni Petro akamwambia, Bwana, unakwenda wapi? Yesu akamjibu, niendako huwezi kunifuata sasa, lakini utanifuata baadaye. Petro akamwambia, Bwana, kwa nini mimi nisiweze kukufuata sasa? Mimi nitautoa uhai wangu kwa ajili yako. Yesu akamjibu, Je, wewe utautoa uhai wako kwa ajili yangu? Amini, amini nakuambia, jimbi hata wika hata wewe utakapokuwa umenikana mara tatu. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Karibu mpendwa, tuweze kutafakari juu ya injili ya siku leo, ikiwa ni siku ya Jumanne katika Juma Kuu. Wazo kuu: tuushinde usaliti kwa kuishi vyema na kikamilifu amri kuu ya mapendo. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tumo ndani ya Juma Kuu, juma takatifu kabisa, tukitafakari kwa kina fumbo la ukombozi wetu, ambapo ndani yake tunapata wosia na mafundisho mbalimbali ya Yesu pamoja na matukio mbalimbali yaliyotangulia kabla ya mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu mpendwa, leo ikiwa ni siku ya Jumanne ndani ya wiki kuu, tunatafakarishwa na mwinjili Yohane sura ya 13 aya 21 hadi ya 33, aya 36 hadi ya 38. Wana wapendwa wa Mungu, injili ya leo inaanza kutuhabarisha juu ya mafadhaiko aliyokuwa nayo Kristo Yesu wakati wangali bado na wanafunzi katika karamu ya mwisho, hasa anapotafakari yanayoenda kumpata huko Yerusalemu. Lakini zaidi Kwa usaliti unaoenda kutokea au wanaoenda kufanyiwa na mtu wake wa karibu, yaani Yuda Iskariote, pamoja na tukio la Petro kumkana. Ndugu zangu wapendwa, ni hali ya kawaida kabisa kwa binadamu yeyote kupata mfadhaiko, hasa pale akijua kuwa kuna jambo baya linaenda kumpata. Huyu Yesu, Mungu kweli na mtu kweli, katika ubinadamu wake anapitia hali ile ile kama ya wanadamu. Tunaambiwa anafadhaika rohoni na anaamua kusema waziwazi kwamba mmoja kati ya mitume wake atamsaliti. Usaliti, ndugu zangu, hasa kwa mtu wako wa karibu, unaumiza sana. Ndiyo maana Bwana wetu Yesu Kristo anapoliona hili anaumia, anafadhaika rohoni kuona kwamba kati ya wale alioishi nao kwa ukaribu zaidi, akiwafundisha kwa upendo mkubwa namna ya kuwa wafuasi wake na wahubiri wa injili yake, kumbe kati yao yupo mmoja anaenda kumsaliti. Kumbe yupo mmoja wao ambaye badala ya kuutangaza ufalme wa Mungu anaungana na wale wanaotaka kuufifisha ufalme wa Mungu usienee. Yuda Iskarioti huyo ambaye aliwahi kufundishwa na Yesu kwamba yeye ndiye nuru ya ulimwengu na kwamba amfuataye yeye hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na uzima. Yuda Iskarioti baada ya kupokea tonge, tunaambiwa shetani alimwingia akatoka nje mara hiyo hiyo, na tunaambiwa ilikuwa ni usiku. Maana yake ni kwamba alitoka kwenye nuru akalifata giza. Kiteolojia, Yesu Kristu ndiyo nuru halisi, na ukimkimbia Yesu maana yake unaenda kuangukia katika mikono ya shetani, na ndicho kilichotokea. Unapoangukia katika mikono ya shetani, jua kabisa hauko salama hata kidogo. Mara nyingi sisi wanadamu tuna tabia ya kuacha mambo yaliyo ya mwanga na kukimbilia yale ya gizani. Ninaposema ya gizani, nieleweke katika muktadha wa kutenda maovu au dhambi. Yuda Iskarioti alikuwa na nafasi ya kuweza kuachana na mpango wake endapo angeendelea kubaki katika mwanga, yaani kubaki ndani ya Kristo. Lakini kwa sababu alikimbilia gizani na kwa sababu huko ndiko shetani anatawala, basi anajikuta akitenda dhambi kubwa sana. Papa Francisco amewahi kusema kwamba jitahidi sana usiingie katika majadiliano na shetani, kwani kwa kadri unavyozidi kumpa nafasi katika maisha yako, ndivyo naye anazidi kuimarisha ngome yake katika moyo wako, na hivi kujikuta unaingia katika kutenda dhambi na kuona ni kitu cha kawaida. Ndugu zangu wapendwa, tusiposahihisha maelekeo ya kutenda dhambi au mawazo ya kutenda dhambi, basi tujue fika kwamba tutatenda dhambi. Hata kama tunafikiri ni ndogo, dhambi ndogo huzaa dhambi kubwa, na dhambi hiyo huzaa nyingine kubwa zaidi. Ni dhahiri kuwa Yuda wakati wa kula karamu ya mwisho alikwisha kusudia kumsaliti Yesu, lakini hapo hapo alikuwa na nafasi ya kuweza kugaili, na kimsingi hiyo nafasi alikuwa nayo, kwani kitendo cha Yesu kuwaambia wafuasi wake kwamba nitakayempa tonge ndiye msaliti, na kisha kumpatia lile tonge Yuda Iskariote, ilitosha yeye mwenyewe kuona kwamba lile jambo ambalo lilikuwa na maelekeo ya kutenda dhambi alifai, na hivyo kuachana nalo kabisa. Hivyo basi, maelekeo yetu ya kutenda dhambi siyo dhambi, bali pale tunapotimiza au kuweka katika matendo hayo maelekeo. Ndugu zangu wapendwa, pengine tungeweza kumtupia lawama na kumshutumu vikali Yuda Iskariote kwa kitendo cha kumsaliti Bwana wake, na pengine kujihesabia haki kwamba sisi tusingeweza kufanya kitendo kama kile. Lakini mpendwa katika Kristo, nataka nikwambie na ujue kabisa kwamba mimi na wewe tumekuwa wasaliti wakubwa kuwahi kutokea, hasa kwa matendo yetu maovu. Kuendelea kuikumbatia dhambi, tunaendelea kumsaliti Yesu Kristo. Kimsingi sisi ndiyo akina Yuda wa sasa. Ni mara ngapi tumekuwa wasaliti kwa Mungu na kwa mpendwa jirani? Tumewasaliti ndugu zetu, watoto wetu, wenzi wetu, taifa letu, wananchi wetu, familia zetu, marafiki wetu. Huu wote ni usaliti.
Na usaliti wa aina yoyote haukubaliki, kwani athari zake ni kubwa na watu wengi wameumia na pengine kufa kwa sababu ya usaliti unaofanywa na mimi na wewe. Petro anapomkana Yesu anaukataa ukweli. Yesu mwenyewe kasema ndiye njia, ukweli na uzima. Kumkana Yesu ni kuukataa ukweli. Ndugu zangu wapendwa, sisi tujifunze kuukubali na kuupokea ukweli, kwani Yesu mwenyewe anatuambia kuwa ukweli utatuweka huru. Tunapoendelea na tafakari ya wiki kuu, tumombe Mungu atujalie au tumombe Mungu atukinge na atuepushe na kila aina ya usaliti. Tusiwe wasaliti, tuishi amri kuu ya mapendo na ukweli. Tumsifu Yesu Kristo. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Arnold Mujwauzi wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno